Na leo biidhnillahi sawfa antaliqu maa hadaratikum ila Khawla bintu Thalaba wa zawjaha Aus ibn Samit. Walaqad haddathtukum hadhihi alqissa sanatayn madiya, faha ana alyawma ujaddiduha marratan ukhra. Watukufu, leo nataka kwenda pamoja na ninyi katika kisa cha Saudatu bintu Zam'a, kisa cha Khawlatu bintu Thalaba na Aus ibn Samit. Miaka miwili iliyopita kisa hii ilizungumzwa na mimi katika msikiti huu huu, lakini leo biidhnillahi taala ujaddiduha marratan ukhra, nakifanyia renovation kisa kile nilichosimulia kwa miaka hii. Kisa hichi anakisimulia mwenyewe Khawla bintu Thalaba, na anayemsimulia ni mume wake Aus ibn Samit, yani anasimulia hadithi ya Aus ibn Samit. Wawili hawa ndio sababu ya kuteremka kwa Suratul Mujadila. Na Bibi Khawla alikuwa anaihadithia kisa yake hii kwa bwana mmoja anaitwa Abdullah ibn Salam. Na Abdullah ibn Salam ni Myahudi wa Madina. Isikilizeni hii kisa ya Abdullah ibn Salam kidogo, walau binubdha yasira qabla an nadkhula fi qissa Sayyida Khawla bintu Thalaba mubasharatan. Hebu kidogo turudi tuisome hadithi ya Abdullah ibn Salam, musikie maajabu ya Abdullah ibn Salam. Huyu bwana alikuwa ni Myahudi katika ardhi ya Madina, katika wale Mayahudi waliokuwa wanaishi Madina. Unajua Madina ilikuwa ikiishi watu Mayahudi ndio walikuwa wakiishi, tofauti na Makka. Makka ilikuwa hakuna Mayahudi wengi zaidi kama wale Mayahudi waliokuwa wanaishi katika ardhi ya Madina. Na tena kule walikuwa na alama zote, habari zote na ushahidi wote bimajiati al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, juu ya ujio wake Mtume mtukufu Muhammadi salawatullahi wasalamu. Sasa Abdullah ibn Salam anasema injafala an-nas fakuntu fi man injafal, siku ile walikusanyika watu na mimi Abdullah nikawa mmoja miongoni mwa wenye waliokusanyika siku zile, waliokusanyika pale, na mimi nikawa ni orodhani mwa waliokusanyika. Injafala an-nas fakuntu fi man injafal. Watu wanaingia au wanaingia Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wanampokea Mtume Muhammad, makundi ya watu na qasaid na nashid mbalimbali walizokuwa wakimuita nazo Mtume. Basi Abdullah anasema ikawa mimi nautizama uso wa Muhammad, fatafarrastu wajhahu anna wajhahu laysa biwajhi kadhab. Nilipokuwa nikiutizama uso wa Muhammad nikatambua uso wake sio uso wa msema uongo. Uso wake au sura yake inavyoonekana, huyu si msema uongo, la shaka huyu ni mkweli wa mambo. Anasema fakuntu adnu minhu shay'an fa shay'a, ikawa nasogea kwake kidogo kidogo mpaka nikakaribia. Anasema wa kana awwalu shay'in ma sami'tuhu yaqul, ikawa kitu cha mwanzo nimemsikia Muhammad anaingia nacho Madina akisema, kuambia watu wa Madina, ya ayuha nnas afshu salam wa at'imu at-ta'am wasilu al-arham wasallu bil-layli wan-nasu niyam tadkhulu al-jannata bisalam. Mtume haya maneno ndo aliokuwa akiingia nayo Madina. Enyi watu, toleaneni salamu au enezeni amani, Wa at'imu at'am, lishaneni chakula. Wasilu al-arham, ungeni koo zenu. Wasallu bil-laili wan-nasu niyam, salini usiku watu wakiwa wamelala. Tadkhulu al-jannata bisalam, mutakwenda peponi kwa amani. Anasema Abdullah ibn Salam, mimi ikanichukua nafsi yangu kwenda kumuuliza masala Muhammad. Kwa masuala haya la yaalamuha illa an-nabii, hakuna anayejua haya masala majibu yake ila mtume. In kana hadha nabiyun haq, ikiwa huyu ni mtume wa kweli lazima ataweza kuyajibu haya masala. Basi akatoka Abdullah akamwambia mtume wetu Muhammad. Kumbuka Abdullah hajaslimu, bado ni Myahudi, na tena ni alimun inda alyahud, ni mwanachuoni mkubwa wa Kiyahudi. Sayyidun inda alyahud min sadati alyahud, ni bwana mheshimiwa anayeheshimika katika mabwana wa kuheshimika miongoni mwa Wayahudi. Sharifun inda ashrafi alyahud, ni mtukufu katika watukufu wa Kiyahudi. Kwa hiyo tunapomtaja Abdullah ibn Salam tunamtaja mtu mwenye heshima na karamu kubwa kwa Mayahudi na ni mwenye elimu zaidi katika Mayahudi. Basi akafika kwa mtume akamwambia, ya Muhammad, inni sailuka an thalathin la ya'lamuhunna illa an-nabi, nataka nikuulize masala matatu, hakuna anayejua masala haya ila mtume. Kama wewe ni mtume wa kweli, haya masala lazima utaweza kuyajibu. Mtume akamwambia masala gani haya? Abdullah ibn Salam akasema, jambo la mwanzo ninalokuuliza, ma awwalu ashrati saa, ni ipi alama ya kwanza ya kiyama? Jambo la pili ninalokuuliza, ma awwalu ta'amin yaakuluhu ahlul janna, ni chakula kipi cha mwanzo watu wa peponi watakachokula? Suala langu la tatu, fama balu rajul ila rajul am ila al-untha, kwa nini mtu anazaliwa mwanamme au mwanamke? Ukinijibu haya masala nitajua wewe ni mtume wa kweli. Mtume akamwambia, laqad akhbarani bihinna Jibrila anifa, unayonieleza Jibril tayari ameshanipa jawabu nayo, tayari najua kwa unachoniuliza. Sasa Abdullah ibn Salamu, Mayahudi wanamchukia Jibril. Jibril adhuwu almalaika inda alyahud, malaika tunamchukia mno huyo, hatumpendi. Mtume akamsomea aya za Qur'an, man kana aduwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika biidhnillah, awe adui wa Jibril, huyo Jibrili ndiye aliyeiteremsha Qur'ani katika kifua cha mtume wetu Muhammadi sallallahu. Na ndiyo maana ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu man shadidul quwa. Yote tunayoyaona na tunayoyaelewa katika Uislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepokea kutoka kwa Jibril, na Jibril amepewa na Allah amfikishie mtume wake Muhammad salawatullahi wasallam. Kwa hiyo man kana aduwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika biidhnillah, yeye Jibril ndo aliyeteremsha Qur'an, na mumchukie, lakini hilo sio katika majukumu yangu wala kazi yangu. Amma awwalu ashrati saa, alama ya kwanza ya kiyama, fanarun takhruju min mashriqi al-ardi tasuquhum ila al-maghrib, utakuja kutoka moto wenye kwaka vikali mno, moto wenye mwako mkali utatoka mashariki ya ardhi utawafukuza watu magharibi ya ardhi. Huo utakuwa unaashiri alama ya kwanza ya kiyama. Wa amma awwalu ta'amin yaakuluhu ahlu aljanna, chakula cha mwanzo atakachokula watu wa peponi, faziyadatu kabidi hutin, wewe anasema ni maini ya samaki watakuja kula watu wa peponi, ndio kitakuwa chakula cha mwanzo cha wao. Nimeangalia katika kitabu cha Ibn Kathir katika tafsiri yake, nikafika mpaka katika Suratul Qalam.
Katika kuiangalia aya ya mwanzo wa Suratul Qalam, Nun wal qalam wama yasturun, ulama ile nun, ile harfu pale wameitafsiri, wamesema nun ni hut kabir yujadu min wasat albihar. Nun ni samaki mkubwa anayepatikana katikati ya bahari. Sasa maini yake ndio yatakuwa ni chakula cha mwanzo cha watu wa peponi. Katika tafsiri zake huyu mwanachuoni Hafidh Ibn Kathir. Lakini kadhalika wanachuoni wengine wanasema haya maini ya samaki ni yale maini waliokataa wana wa Bani Israil walioteremshiwa maidatun minas samaa na Nabiyullahi Isa, wale samaki waliokataa kuwala, basi ndio kitakuwa chakula cha mwanzo cha watu wa peponi. Wallahu tabaraka wa taala a'lam, Mungu zaidi anatambua juu ya hili. Ala kulli hal, Mtume amesema maini ya samaki ndio itakuwa chakula cha mwanzo cha watu wa peponi. Sasa kuhusu mwanamme au kuhusu mtu kuzaliwa mwanamme au mwanamke, fa idha sabaqa ma'u ar-rajul ma'u al-mar'a naza'a al-walad, wa idha sabaqa ma'u al-mar'a ma'u ar-rajul naza'a al-walad, yakitangulia maji ya uzazi ya mwanamme kuyatangulia maji ya uzazi ya mwanamke, atazaliwa mwanamme, na yakitangulia maji ya uzazi ya mwanamke kutangulia maji ya uzazi ya mwanamme, atazaliwa mwanamke. Kwa hiyo the first biologist in the world was Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mwanachuoni wa kwanza, mwanasayansi wa kwanza alikuwa ni mtume wetu Muhammad salawatullahi wasalamuhu alaihi. Yeye ndo alituambia XX za mwanamke zikiwa ni nyingi, basi atakuja kuzaliwa mwanamume. Y za mwanamume zikiwa ni nyingi, basi atazaliwa mwanamke. Leo wanasayansi katika karne yetu hii ndio anatuambia hayo, wakati alisha ya discover Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika nyakati ambazo hata sayansi na teknolojia hakuna. Ya salam. Abdullah ibn Salam akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya Muhammad Rasulullah. Abdullah kaslim, akamwambia ewe Muhammad, ana sayyidu nnasi min alyahudi, mimi ni bwana wa watu kwa Mayahudi. Wa inni a'lamu anna alyahud, na mimi ninatambua hawa Mayahudi kusata alqulubi jufata alakbad, ni watu wana mioyo susuavu wagumu mno. Hebu nenda kawalinganie Muhammad na usikie kile ambacho watakuja nacho. Lakini in alimu anni qad aslamtu, wakitambua mimi nimeslimu, sayaquluna fiya ma laysa fiya, watakuja kunisema mambo ambayo mimi hata sina. Lakini waulize kwanza, nani Abdullah ibn Salam, usikie namna wanavyonitukuza na namna wanavyonipa cheo. Basi Mtume akamchukua Abdullah ibn Salam akamficha mahala, halafu akaita kundi la Mayahudi akawaambia njooni, akawaambia waihakum ya ma'shara alyahud, muna nini nyie ma'shara alyahud? La ta'lamuna anni rasulullah, mtajua tu kwamba mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wala qad ji'tukum bihaq, nimekujilieni kwa haki. Sasa wale wakawa wanamsikiliza wakasema, wallahi ma na'lamu, ilo unalolisema Muhammad hatulijui, hatufahamu sisi mambo yako uliyotujia nayo. Mtume akawauliza, man minkum Abdullah ibn Salam, katika nyinyi nani Abdullah ibn Salam? Wale wakasema alimun min ulamaina, sayyidun min sadatina, sharifun min ashrafina, huyu bwana ni mheshimiwa wetu, ni mtukufu wetu, bwana wetu, mwana chuoni wetu. Unamtaja mtu mtukufu sana. Mtume akauliza, araaitum in aslam, mnaonaje kama taslimu Abdullah ibn Salam, na nyinyi mtaslimu? Wale wakasema wallahi ma kana liyuslim, tunaapa kwa Mungu, wallahi Abdullah ibn Salam haslimu, haslimu Abdullah ibn Salam. Mtume akamwambia Abdullah ibn Salam, ya Abdullah khruj alayhi, haya Abdullah toka kwao. Abdullah ibn Salam akachomoza akawaambia maneno aliyosema Mtume, Nyinyi muna nini maashara alyahud? Musislimu mukamfuata Mtume, amekujilieni kwa haki. Akasema Abdullah mengi walichokisema, anta sharruna wabnu sharrina, wewe ni mshari, watoto wa shari wetu, wewe ni kiongozi wao. Wewe Abdullah hakuna wema uliokuwa nao. Abdullah akamwelekea Mtume akamwambia, ya Rasulullah, hadha ma kuntu akhafu, hadha ma kuntu haya ndio nilikuwa ninayogopea. Hawa mabwana wana nyoyo ngumu sana, kufruhum shadid, qulubuhum akinna, ukafiri wao ni mkubwa, nyoyo zao ni ngumu. Na ndio maana Qur'ani inasema vipi? Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kalhijarati au ashaddu qaswa wa inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu al-ma wa inna minha lama yahbitu min khashyati llah fama Allahu bighafilin amma ta'malun. Wana nyoyo ngumu sana. Bora jiwe wakati mwingine linapasuka likatoa maji, mengine inatoa michirizi ya mito, mawe mengine yanaporomoka kutokamana na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi huyu ndo Abdullah ibn Salam, na hapo ndipo akaukubali Uislamu na akaishi katika Uislamu. Sasa anakuja kuhadithiwa simulizi na Abdullah na Khawla bintu Thalaba. Sikilizeni kisa ya Khawla bintu Thalaba. Khawla anasema fiya wa fi Aus ibn Samit anzala Allahu sadra suratul Mujadila, kutokamana na mimi na mume wangu Aus ibn Samit, Mwenyezi Mungu ameiteremsha mwanzoni mwa suratul Mujadila. Mwanzoni mwa suratul Mujadila, sababu ni mimi na mume wangu Aus ibn Samit. Abdullah akawa yuko katika intidhari ya kujua kivipi mpaka suratul Mujadila mwanzoni mwake kuteremka iwe wewe ni sababu na mume wako. Khawla akasema laqad saa khuluqa Aus ibn Samit, zilishuka, alitovuka adabu Aus ibn Samit. Innahu kana shaykhan kabir, alikuwa ni mtu mzima sana. Kwa hiyo laqad saa khuluqa, hata zile tabia pia zimeponyoka. Na hii inatokezea siku zote. Allah anatuambia katika Qur'ani, waman nu'ammirhu nunaqqishu fil khalq afala taqilun, yule ambaye tutampa umri tutampunguzia maumbile. Asa wako miongoni mwa waliopewa umri, katika mambo waliopunguziwa ni akili. Kuna watu wazima wengine washafikia utu uzima wao, anapungua, amepungukiwa na akili, anafanya mambo ya kitoto. Anaweza akamwambia mwanawe, ukirudi kazini niletee biskuti, niletee biskuti au niletee maji. Na akirudi mwanawe asipomletea biskuti au maji anaweza akalia, kuja niletea, akili yake imeshuka. Waman nu'ammirhu nunaqisu, tutakayempa umri tutampunguzia maumbile. Kuna mwingine amepunguziwa maumbile, haja miguu yake haifanyi kazi tena. Alikuwa na uwezo wa kutembea kutoka hapa kwa Mchina mpaka Fuoni kwa miguu. Leo atoke kwa Mchina hapa Masjid Nur Muhammad, labda mpaka pale getini tu, hawezi tena. Mwingine kapunguziwa meno, alikuwa na meno yake 34 kwenye kinywa, lakini sasa hivi meno yote yamevunjika, hana hata jino moja. Alikuwa na uwezo wa kutafuna mihogo mizito, leo hata uji pia hauwezi kupita katika kinywa chake. Kuna mtu ilikuwa ukiwepo mbali sana kule kilomita 10 anajua yule fulani, yule fulani. Leo Mungu kamnyima macho, uko chini yake na kuuliza we nani? Kuna mtu mwingine alikuwa hata habari za jirani yake nyumba ya tatu, akiinua sikio lake anasikia habari zote. Leo uko chini ya sikio lake unamwambia, anakuambia hebu sema tena, sijasikia vizuri, unasema vipi? Sasa waman nu'ammirhu nunaqisu fil khalq, atakayepewa umri Allah atampunguzia maumbile. Mwenyezi Mungu anamrejesha ila ardhalil umur, katika umri wa idhilali. Allahu akbar.
Sasa na Aus ibn Samit katika mambo aliyopunguziwa ni tabia. Tabia zake zilipungua, alikuwa na tabia mbaya, hakuwa mzuri wa tabia, kumradhi. Lakini inatokezea wakati mwingine watu wazima wanafanya vitendo vya tabia mbaya. Unasikia mtu mzima kabaka mtoto wa miaka 3, mzee fulani kamuingilia huyu hivi, unaajabika kwa nini inakuwa hivi? Lakini ndio tabia zinashuka katika madhaifu. Mwenyezi Mungu atutengenezee utu uzima wetu na atupe islah iliyokuwa nzuri katika utu uzima wetu. Allahu Akbar. Hata Mtume naye alikuwa ni mtu mzima. Mtume alikuwa na uwezo wa kupiga akipiga makelele, akipiga mbinja refu kweli kweli, lakini alipokuwa mtu mzima hakuweza. Mkumbukeni Mtume mwaka wa 3 wakati wa bi'tha yake alipoletwa kwa risala, Mtume alikuwa na uwezo wa kusimama katika ulima wa Safa akainua sauti yake, ya sabahahu ya sabahahu araaitum law akhbartukum anna khayla nasfahu hadha aljabal turidu an tughira alaykum saddaqtumuni, munaonaje nikikwambieni jabali? Alikuwa na uwezo wa kupiga makelele. Wakati katimia utu uzima, mtu mzima mwenye umri wa miaka 63 anamwita Fadl ibn Abbas, anamwambia ya Fadl ibn Abbas, khudh biyadi, ukamate mkono wangu Fadl ibn Abbas. Fadl anaukamata mkono wa Mtume. Anasema Fadl ibn Abbas, anasema wakana yadu rasulillahi yahtaz, ilikuwa mkono wa Mtume unatikisika kwa namna alivyokuwa mtu mzima sana. Thumma arshadani ila almambar, ikawa ananiongoza mimi nimpeleke kwenye membar. Anasema waqad asaba ra'sa, kichwa chake kilikuwa kimeganda na mwili, manake namna ya kugeuka ile anageuka na mwili mzima, akigeuka hivi ageuke na mwili wake Rasulullah, hawezi tena kugeuza shingo peke yake. Walipofika kwenye mambar, Mtume akamwambia Fadl ibn Abbas, nadi fi nnas, waite watu. Mtume hawezi tena, nadi fi nnas. Fadl ibn Abbas akaita watu, hayya ila sala, hayya ila sala, watu wakakusanyika, ishara ya kwamba Mtume kafikia umri wa utu uzima, na ilikuwa ndio saatun akhira za Mtume, na akaiacha dunia baada ya kushuka mambari ile, kwa riwaya mbalimbali zinavyosimulia. Turudini kwa Khawla. Anasema mume wake tabia zake zilishuka, alikuwa si mzuri wa tabia. Laqad dakhala alayya, aliniingilia siku moja, wa kuntu fi hidnati sala, ikawa mimi niko katika maandalizi ya sala, niko kwenye maandalizi ya sala, yeye ndo anaingia pale. Alafu akaniambia, ya Khawla taali ila firashi, haya Khawla, njoo kitandani hapa. Khawla akamwambia mume wake, ana fi hidnati sala, mimi niko kwenye maandalizi ya sala, fantadhir hatta uaddiha, subiri kwanza nimalize, thumma aqdhi laka haja, kisha nitakuja kukidhia haja zako, kwanza niache nisali. Faghadhiba Aus ibn Samit, wallahi Aus ibn Samit akakasirika mno, akamwambia anti alayya ka dhahari ummi, wewe na kuona kama mama yangu sasa hivi, wewe na mama yangu sawa sawa, mgongo wako na mgongo wa mama equal the same. Kama mimi ni haramu kumwendea mama yangu kwa matamanio, na wewe ndo vile vile. Fakharaja min baitihi ghadbana asifa, katoka amekasirika kweli kweli Aus ibn Samit. Fajalasa ala nadi qaumihi saa, akaenda akakaa nje huko kwa muda wa kwenda kukaa kwake. Aus ibn Samit amekasirika kwa kuwa Bibi Khawla anajiandaa na sala, amenyimwa haki yake, na Mtume anasema innal mar'ata la tuaddi haqqa Allah hatta tuaddi haqqa zawjiha, mwanamke hatoweza kutimiza haki za Mwenyezi Mungu mpaka atakapotimiza haki za Allah, za mume wake. Yani mwanamke hatoweza kutimiza haki za Allah mpaka azitimize haki za mume wake. Sasa leo Khawlatu bintu Thalaba anaitwa na mume wake Aus ibn Samit, anakataa Khawla. Lakini aangaliwe mwanamke alikuwa katika nini? Kanat fi hidnati salah, Bibi Khawla yuko katika sala, tena sala yenyewe ya faradhi, salatu maktuba, sala iliyofaradhishwa.
Alipaswa Aus ibn Samit kutokutumia hasira alizopata kwa kumvumilia mkewe amalize kusali, kisha ataamwite katika kitanda chake. Naam, lakini pia kuna mafunzo. Mtume anasema ayyuma mraa, mwanamke yoyote, daaha zawjataha au zawjaha, ameitwa na mume wake, faabat, mwanamke yule akakataa, wabata alaiha ghadban, mume akalala amemchukia mke wake, laanatha almalaikatu hatta tusbih, yule mwanamke analaaniwa na malaika mpaka panakucha. Ayyuma mraa, mwanamke yoyote aliyeitwa na mume wake katika kitanda, faabat, akakataa, basi malaika wanamlaani usiku mzima mpaka panakucha. Lakini sio kwa Khawla bintu Thalaba, alikuwa yuko kwenye maandalizi ya sala. Juzi kati nilikuwa nimehudhuria muhadhara kina mama, nikasimulia hii habari. Basi kuna mama mmoja baada ya habari ile akanijia akaniambia, mimi mume wangu yuko kwenye makosa sana, na mimi sikuwa ninajua, sote itakuwa tuko kwenye makosa. Nikamwambia, mbona mama unanishangaza, habari gani unataka kunieleza? Ananiambia, mimi mume wangu ananiita mchana wa Ramadhani, ananitamani mchana wa Ramadhani, mke wangu njoo unikidhie haja zangu. Sasa mimi naona kwamba ni haki yake na ni wajibu wake kupewa, kwa sababu sitaweza kumtimizia Mungu wajibu wake mpaka nimtimizie mume wangu wajibu wake. Kwa hiyo wacha niitike. Kwa hiyo na mimi ninaitika na kwenda kumuitika mume wangu na nafanya na nakidhi haja zake, kisha saumu yetu inaendelea. Mimi nikamwambia, basi nyinyi mko mbali sana na dini, hamsomi, hamjishughulishi na elimu, wewe na mume wako. Na tunaambiwa waman lam yazid shay'an fi dinihi fakaannama almayitu alladhi yamshi ala wajhi al-ardi wa huwa hayy. Yule mtu hazidishi kitu chochote katika dini yake, hazidishi, haongezi elimu, hatafuti. Huyu ni sawa na maiti, hata kama ni hai, ni sawa na maiti tu anatembea juu ya mgongo ardhi. Wewe na mume wako hamsomi. Basi haya mambo yanaelezwa mbali, sehemu mbalimbali, na ulimwengu wetu ulivyotandawaa kwa utandawazi leo yanajulikana. Nikamwambia sikulaumu, lakini nafadhaika. Wewe na mume wako mpo mbali sana na elimu ya dini, mpo mbali sana. Mimi nikamwambia zamani, wakati wa Mtume kulikuwa kuna bwana alimuingilia mkewe Ramadhani, akaenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulallah halaktu, ewe Mtume wa Allah, nimeangamia mimi, halaktu. Mtume akamuuliza, malladhi ahlakatka, kitu gani kimekuangamisha wewe? Yule bwana akasema, inni auqa'tu imraati fi Ramadhan, nimemwingilia mke wangu mchana wa Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaajabika kweli kweli, akamtazama yule bwana akamwambia, hal laka min atiqin a'taqa, huna unaye mtumwa wa kumwacha huru? Yule bwana akasema, la, laisa li min alatiq, mimi sina wa kumwacha huru. Mtume akamuuliza, hal tastati an tut'ima miskina 60, unaweza kuwalisha maskini 60? Akasema, la ya Rasulullah, siwezi kuwalisha maskini 60 mie, kwa sababu mimi ni fukara mkubwa wa Madina. Mtume akamuuliza tena, hal tastati an tasuma shahrayn mutatabi'ain, unaweza kufunga miezi miwili mfululizo? Yule bwana akasema, Ramadhani nanipiga chenga mie Rasulullah, vipi nitaweza kufunga miezi miwili mfululizo? Fasakata Rasulullah, Mtume akanyamaza kimya, kanyamaza kimya. Fajaa rajulun bikabshin au fajaa rajulun, akaja mtu amebeba qatafan min tamrin, yani yale makasha ya tende. Akamwambia Rasulullah, hadha lak, ili kwa ajili yako. Mtume akalichukua lile kasha la tende akampa huyu bwana, akamwambia fatusaddiqa bihi, nenda katoe sadaka hilo, katoe sadaka hilo. Fatasaddaqa bihi, kalitolee sadaka hilo kwa watu. Yule bwana akasema, hadha li wa li zawjati ana ahqqu bi sadaqa, hili Rasulullah ni kwa ajili yangu mimi na mke wangu huyu, mimi ndo nina haki zaidi ya kutoa sadaka. Sikuwahi au ya kupewa sadaka, sikuwahi mimi kuona baina ya Makka na Madina nyumba ya watu mafukara kama nyumba yangu mimi. Kwa hiyo kama kuna mtu wa kupewa sadaka Ni mimi hapa Rasulullah, hili siendi kumpa mtu mwingine, nitakula mimi. Fadhahika Rasulullah hatta badat nawajidha, Mtume alicheka mpaka gego lake la nyuma likaonekana. Akamwambia basi nenda, nenda. Lakini hii ilikuwa ni kwake yeye tu, ni kwake yeye tu, fursa imetoka. Lakini mtu mwingine yoyote akiingia kwenye makosa kumwingilia mkewe mchana wa Ramadhani, basi hii ndo kafara yake, anatakiwa.